Where do you draw the line between professional and personal emotional?
When it comes to professionalism, I don't joke.
Yes.
Eh? For instance, hapa I have three mortuary attendants, but not morticians. Eh?
Okay. Oh, three mortuary attendant, but not mortician.
But they are not morticians. The difference between mortician and mortuary attendant is that
Yeah.
mortician has undergone a course by name mortuary science, whereas an attendant is just a local.
An helper.
Yes, we call them a support staff.
Ah, jina hiyo.
Jina ya heshima, eh? Tulikuwa tunawaita, ama juu pia mimi ipo siku nilikuwa attendant, eh? We were used to be called casuals.
Casuals. Aha.
Sasa hiyo jina casual tuliitoa juu ni kama haina heshima kind of, wanaitwanga support staff.
Yeah.
Sasa mimi nikifanya kazi na hao watu wangu hapa huwa nawapatia masharti ya kufanya hata venye wata address client, lakini si kuwaongelesha ama kuwahandle na kiburi.
Ah, okay.
The moment umepata client hapa, unamhandle as a professional but not as an deodorant.
Yeah, okay. Ah, I got you.
Yes, unamhandle in a way that pia yeye akitoka hapa kwa hiyo ofisi anatoka akiwa contented ama satisfied, eh?
Satisfied, yeah, Yeah, thank you.
Yes.
So kuna swali ambaye nataka kuingia kwa culture and faith, but before niingie kwa culture and faith, nilikuwa naomba kitu moja. Kuna mahali tukiwa shule ulinitandikanga kwa mtihani.
Ndio.
You are very good at science when it comes to decomposition.
Perfect. Yes.
Peke yake tu actually, sijichocha sana. Hiyo zingine nilikuwahi, hizo zingine ulikuwa na nikopi. So please, my friend,
Yes.
can you explain to us how the process of decomposition from stage one to the last, because kuna kwa na hii challenges naulizangu sana, when does the body start decomposing? Umenipata? Kuna vitu kama hizo. So hebu tuelezee what happens when someone's die kwanza. What is the first thing?
Oh, once you die, there is always a stages of decomposition, and there are several. Eh? One of them is algor mortis or autolysis.
Autolysis, I tell you.
Autolysis. The second one, we call it livor mortis ama both. Both. Third one, we call it putrefaction. The fourth one, active decay. Active.
Decay.
And the fifth one, we call it skeletonization. Eh?
Zation, yeah.
Ni sawa?
The last one that hiyo ndio ya skeletization, hiyo ni ya mwisho sasa.
Ni ya mwisho kabisa. Hii ya kwanza ni pale cells zinakosa kufanya kazi, eh?
Yeah.
Mwili inazima. Ikizima automatically ni nini happen?
Si amededi.
Si ni decomposition inaanza, it takes place. Okay? Yes.
Now, kuna hii tetesi wanasemanga ati oh, watu wa mochari wanalalanga na maiti. Kuna vitu kama hizo.
Kuna propagandas mingi sana huku nje, na hawa wenye wanasemaga hivyo mimi naweza wakemea sana, eh?
Washindwe.
Washindwe kabisa.
Washindwe kabisa.
Juu hakuna kitu kama hiyo. Hata wengine wanatafutaga, inakuwaga ni content wanachukua. Unasikia ati kwa YouTube kama online ati hey, hello, mimi nalalanga na maiti sijui nini. Hiyo ni pure lies. Kama sisi morticians, hata tukiwa night shift, surely utalalaje na maiti aje? Eh? Utapata aje nguvu ya kubao?
Nguvu utainua aje hiyo mguu na imeshani?
Ai, hakuna kitu kama hiyo. Personally, now this is my 11th year in the system, eh? But I've never slept with dead body.
Ah.
I've never. Na ndio nilikwambia pale nyuma,
Na hujaipata hata mtu ambao unamjua amesleep na dead body?
sijawahi sikia hata sijawahi sikia. Sisi tuko na facility iko na mortuaries tano under Murang'a County.
Ah.
We got five mortuaries na sijawahi sikia ati attendants ama morticians walipatikana juu ya akichangamka.
Nani alipatikana juu? Yeah.
Hakuna kitu kama hiyo.
Huwezi changamkia maisha.
Aya, unachangamkiaje maiti bwana? Na venye wasichana hapa nje ni wengi.
Ah, umesema ukweli.
Si ndio? Ni wengi sana, wengi wengi wengi. Ukienda pale utapatana na Shiro, Shiko, Wakinyi wote, si ndio? Bora tu ujiongee, eh. Siku hizi hata hawanyimani, wanapewa tu, wanapeana kupeana.
Wanyuma wanapeana. Umeiambia dem fulani kwamba wewe ni mortician na akatoroka?
Of course, kwani bwana, yeah, kitambo hiyo kitambo, but sasa currently watu walijua sasa hii course kitambo ilikuwa inachukuliwa ni kama unaona hizi movie za mahorror ilikuwa inachukuliwa vibaya, lakini nowadays is a profession, eh?
Hiyo kitabu.
So hata mademi ni wengi sana wamesomea, but in the year 2015 2016, kuna kadem nilikuwa nakatia au kadem wenye kalisikia ati nafanya mochari, wewe wewe, kalitoka duki kama shit duki.
Watu wameshajua za profession. Kaka kuacha kwa mix ukiwa umembao tu hapo na koja.
Ah, mazee, kalienda kiendanga, lakini pia unajua mimi nilikuwa mjanja, eh. Hiyo time hiyo mwaka nimesema 2016 hapo ndio nilioa.
Oh.
So bibi yangu tuliishi kupatana na yeye, lakini sikuwahi mwambia kama nafanya morgue.
Uko huyu mwambie unafanya mo. Ehe, ehe.
So akakuja, alikuwa anapack Kiserian back then, alikuwa student wa Ngong College, Ongata Rongai College, eh. Then nikamuita date, coffee date Murang'a, akakuja akaniambia, "Jimmy, na ningetaka kujua kazi yenye unafanyaga. Unaniambiaga unafanya hospitali. Hospitali iko na departments mingi, wapi specific unafanya wapi wapi haswa?"
Oh,
So mimi nikamwambia mimi my cadre is anatomical pathologist technician. I am an APT. Hata sahii ukiangalia kwa status yangu pale ya WhatsApp na kuaga nimejiita the APT, the one and only.
I tell you.
So sikuwa ni sasa si alisikia ati ni anatomical pathologist technician na anajua kazi ya pathologist ni nini, kupasua mwili kwa certain cause of death, so and taking samples for toxicology, yeah?
Kumpasuaji.
So akaniambia, una deal na hao watu wamekufa, wewe unawachinjanga? Nikamwambia acha niende nikupeleke kwenye nafanyanga. Nikampiga kiorientation pale morgue ya Murang'a, kaingia, akaona kimtu hapo alitoka nduki nje, akaniambia, "Jimmy, kai, una uhakika hautanifanyia hivyo mnawafanyia huko ndani?" Mimi nikamwambia hapana, mimi siwezi. Hata nakumbukaga ati nafanya kazi morgue ukiniambia tukiwa na huko nje.
Ndio ya ah.
Ndio nakujanga kurealize.
Na hiyo kitu hata mimi ndio na realizing baadaye.
Unajua the moment nimetoka kwa environment ya hospitali ama ya morgue, hata na saa wingi nafanya kazi morgue, labda nipigiwe simu nikitaka kuinquire swali lolote, ndio nakumbuka, kumbe I'm a mortician, ndio hapo nakumbukanga.
Yeah. Yeah. Yeah, mortician, yeah.
So bibi alikuwa na shida sana juu nilimchukua sasa na tukapendana na yeye na nikamuoa. Ni yeye tuko na yeye hadi wa leo.
Hadi wa leo, yes.
Yes, hadi wa leo tuko na yeye. Huu ni mwaka ya 9 wa marriage.
We, umejikaza bro.
Ni vizuri sana.
Marriage ni tamu?
Ah, mimi kwangu iko sawa kabisa, yani we do.
As a mortician, do you enjoy marriage? Yeah.
We do. And personally, I do enjoy marriage a lot, a lot, a lot. Because were it not for that girl, maybe singekuwa hapa. Amenishikilia sana. Hata nilieka job ina collaborate. Ina collaborate na jina la.
Na funeral.
Yes. I own funeral services.
Oh my goodness, yeah.
Yes. Lakini siwezi weka mahali nafanyia kazi nje juu kuna kitu inaitwa conflict of interest. So nimeweka mbali na kwenye nafanyia kazi.
So the wife now ana take charge ya hiyo biashara.
Sasa hiyo ni kazi ya wife, ndio nilimwekea hapo. Anauza masanduku pale na mimi natengeneza maiti ama mwili, si ndio?
Mwili. Mwili. Wow, that's a very good business family sasa imeingia.
Yes.
So you are very happy watoto wako wakienda shule, do you feel like kuna ile discrimination kwamba these are the children of mortician?
I'm very mortician.
Kuna hivi?
Nobody knows, nobody knows whether I'm a mortician hapo shule. Si ni watoto tu, walimu wanajua aje?
Yaani watoto ya Hakuna mwalimu siku moja ameipatana na wewe. Yeah.
Na sijapatana na,
Zamiza ya mwanake.
sijawahi patana naye.
Ah, but you enjoy whatever you are doing.
I do enjoy my biz.
Do you regret? Is any place ambao umeregret kuwa mortician?
No, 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 no.
Hata kama ni uwezo niko nayo area, acha nikwambie, naweza rudi shule nisome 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 hadi mwisho, hiyo PhD nipate ya mortuary science.
Ya mortuary science.
Yes.
Wow.
Ama utani sponsor?
Eh?
Unaweza ni sponsor bado na niende nisome, eh?
Hiyo tutafanya hivi, hata wacha tuangalie, lakini PhD bado PhD haijafika hata Kenya.
Hata kama Si kwani hakuna Australia, hakuna nje za Ndio, eh.
Sasa hii tuko diploma. Sema twende nje. So we are looking for sponsors wa kwenda PhD in mortuary science.
Na tulipita vizuri hadi high school.
Tulipita hata Hadi usituone tu hivi hivi, we passed, bwana.
By the way, tulipita. Usituone